Yes, bana, the Infotainment bado tunaendelea kuichafua mpaka mshale fulani vya 9 mpaka mshale fulani vya 10, kwa sababu tumeanza 9 kamili mpaka 10 kamili ndio inakuwa uwanja wetu wa kuhakikisha kwamba tunakusogezea updates zote kali za burudani, unaendelea kuenjoy. Wizi MC for 8 the MIC, lakini pia as I told you kwamba tuko na the big interview sana leo na moja kati ya member ambaye analiunda kundi la Warriors from the East. Warriors from the East ni watu gani, wanafanya harakati gani? Mimi sitaki kuongea sana bana, kwa sababu tuko na Rasi Magere ambaye pia leo tuko naye hapa ndani ya the Infotainment, na I'm sure that ataenda kutufungukia kila kitu, ataenda kutupa A mpaka Z na kila kitu kiweze kwenda fresh kabisa. Rasi Magere, haire, uko poa?
Jamani, poa, bless kabisa, niko poa.
Nikisema haire tunasema
Ah, unasema tu unajibu aire.
haire, si ndio?
Yeah.
Bana, karibu sana ndani ya IA Media, IATV.
Nashukuru sana kuwepo hapa.
Bana, sisi tunafurahi pia kuwa na moja kati ya member wa Warriors from the East, kwa sababu huwa tunawaona tu kwenye zile harakati ambazo mnazifanya, kwenye zile shows ambazo huwa mnazipiga, si ndio?
Ndio.
Mi nafurahi sana kukuona leo,
Ah, mimi mwenyewe nashukuru kufika hapa mjengoni IAA TV, heshima kubwa.
si ndio? Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Tuanzie hapa kwanza kwa Warriors from the East. Unajua watu wengi wakitucheki this time wanajua Warriors from the East kwa sababu ni neno fulani ambalo Warriors it's like kama ni kama jeshi fulani hivi
Kwa Kiswahili tunasema mashujaa kutoka mashariki.
mashujaa kutoka mashariki, si ndio?
Ndio.
Na sisi tuko mashariki pia, tuko East Africa, si ndio?
Mashariki. Ndio.
Ilikuwaje mpaka tukaipata Warriors from the East na kwa nini hilo jina, kwa kifupi zaidi kuhusiana na hiyo harakati?
Yeah. Kwa kweli nilipokuwa naanzisha bendi miaka 21 iliyopita, nilikuwa natafuta jina. Sasa inspiration ilikuja kupitia jina langu. Mimi jina langu ni Lwanda Magere Ataka. Kwa hiyo Lwanda Magere kwenye historia, kwa wale ambao wamesoma hata kwenye vitabu, Lwanda Magere alikuwa ni shujaa mmoja kutoka kanda ya Ziwa kule.
Kanda ya Ziwa, Mwanza kule, Geita.
Kuna hadi kitabu watu wamesoma kumhusu yule, alikuwa ni warrior yule. Kwa hiyo pale ndio nikasema Lwanda Magere na wenzake wale walikuwa ni warriors. Basi ndio ile jina likatokea pale Warriors. Lakini nikasema from the East ili kutautambulisha zaidi, yani kutoka mashariki.
Mashariki.
Tanzania ipo Afrika Mashariki, unaona, yani kuitambulisha pia Afrika Mashariki zaidi na mila zetu na tamaduni zetu za kutoka hapa Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ya Warriors from the East.
Warrior from the East, so mbaya hiyo tumepata kwa kifupi sana, lakini pia nimepita IG pale kwenye bio yenu bana, kuna kitu ambacho mmekiandika, mmeandika multi awarded brand band, si ndio?
Yeah, man. Ndio.
Yani multi awarded, mimi ninavyoelewa award maana yake it's like ni zile tuzo ambazo watu huwa wanazipata. Multi yani maana yake ni nyingi mno.
Ndio.
Yani it's like kama ni kweli kwamba kuna namna fulani ambavyo Warriors from the East mmeendelea kunyakua tuzo kibao, au it's like ni neno tu ambalo mmependa kuliandika pale?
Ile pale ni reality, ni ukweli ambao nadhani kwa kila mmoja ambaye anaifahamu Warriors from the East anakubaliana na sisi. Maana hadi leo hii tuna tuzo 7.
Tuzo 7.
Tuzo 7 kama bendi bora.
Na bendi imeanza mwaka gani?
Bendi tumeanza 2003.
2003.
Leo hii ni miaka 21.
Miaka 21. Okay.
Kwa hiyo tuna tuzo 7 na tumekuwa nominated zaidi ya mara 10 kama nominees.
Mara 10. Hiyo twalizungumza kwa sababu najua tuzo
Kwa hiyo tunaposema multi awarded, yani sababu tuna tuzo nyingi. Yeah man.
Tuzo nyingi.
Yeah man.
Rastafarian life. Mtu akikuona hapa Rasi Magere anajua kabisa huyu ni Rasta, si ndio?
Ndio.
Na ni mtu ambaye anaishi kwenye maisha fulani hivi ya kirasta.
Ndio.
Hivi Rastafarian life ni very expensive life, eh? Maana ili mtu aweze kuishi kwenye jamii kama hii au kwenye maisha kama haya, it's like kama kuna vitu fulani ambavyo anatakiwa kuwa navyo, yani vya kwake yeye kama yeye, kuhakikisha kwamba anaweza kukopi haya maisha pia.
In fact kwanza ni the opposite. Rastafari life mi naona ni njia rahisi, ni cheap kabisa. Kwa mfano hata kwa jinsi tunavyokula. Sisi Rasta hatuli nyama. Kwa hiyo tunakula mboga za majani, vegetarian, matunda na tuna variety kweli ya vyakula ambavyo ni vingi sokoni.
Vegetarians.
Ukienda sokoni unakuta vyakula vya mimea vinauzwa bei rahisi.
Bei rahisi, simple sana.
Lakini kama unataka kuandaa mlo wako wa nyama, lazima ujiandae vizuri.
Lazima ujiandae, yeah, sure.
Ama unataka kuandaa mlo wako wa kuku. Kwa hiyo maisha yetu kwanza ni cheap na pia urahisi pia unakuja sababu sisi hatuugui ovyo ovyo. Maana kwa jinsi tunavyokula, yani hatuugui ovyo ovyo. Kwa hiyo hatuna gharama ya hospitali.
Hamna gharama za hospitali.
Kwa hiyo inazidi kuwa cheap zaidi.
Mara cheap. Kwa hiyo yule ambaye anasema ni very expensive life, kumbe haiko sawa. Ni life fulani simple sana.
Haiko sawa, ni simple sana na da, I say, siwezi kumbuka.
Rasi, mara ya mwisho kuumwa lini kwani?
Ukumbuki?
Siwezi kumbuka mara ya mwisho mimi kuumwa, na hata kufika hospitali pia mimi siendi, hata watoto wangu, familia yangu, hatuna ratiba za hospitali. Ndio.
Hamna kabisa. Hilo alipo kabisa.
Hatuna kabisa. Yeah.
Mziki wa reggae, tuje kwenye reggae. Tunajua Warriors from the East mnaimba reggae, si ndio?
Ndio.
Hivi soko la mziki wa reggae unalionaje this time? It's like kama ni gumu au fresh tu mnafanya, mnasogeza ngoma na zinasogea na watu wanaendelea kusupport pia.
Mimi naweza sema kuwa soko la mziki Tanzania, tuzungumzie kwanza soko la mziki. Soko la mziki, sio reggae kwanza.
Kwa ujumla, sio reggae, tuzungumzie mziki kwa ujumla.
Soko la mziki ni kubwa na inaenda vizuri, maana reggae ni mojawapo ya genre ambazo zipo kwenye miziki ya Tanzania. Kwa mfano kuna singeli, kuna hip hop, kuna taarab, kuna bongo flavor na kuna reggae ambayo ni bongo reggae.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama Warriors tumejikita zaidi kujiingiza kwenye matamasha zote ambazo zinahusisha zile miziki. Yani kwa mfano juzi ulituona Masai Festival, Karibu Fair, tunaingia kwenye matamasha ambayo yanahusisha genre zote za mziki.
Yeah, niliwaona. Yeah.
Umeona, hatujajibase zaidi ati kwenye matamasha ya reggae peke yake, unaona, sababu mziki kiujumla ni kitu kimoja.
Kwenye reggae peke yake, yeah. Yeah.
Na sasa hivi Warriors from the East tumeshadhibitisha kuwa ni bendi moja ambayo inatumbuiza hatari kwenye, maana tumejimix na wana singeli, tumejimix na wana bongo flava na tumewakalisha kwenye live show pale, yani ukituweka pale utakubali moto wa Warriors from the East.
Hatari. Si ndio?
Yeah, man.
Eh bana, sio mbaya, lakini pia tuko na Ras Magere hapa ambaye anaendelea kufunguka ndani ya The Infotainment na tunaona watu wanaendelea kushow love sana kutokana na kile kitu ambacho tunaendelea nacho ndani ya The Infotainment, ndio? Kumbe kuna watu ambao walikuwa wanajua uko hapa pia. Kuna huyu anaitwa Matemo anasema nasubiri interview ya Warriors from the East Band, si ndio? Akakwatagi Warriors from the East, so mbaya. Lakini pia kuna mshikaji wetu ambaye anafahamika kama 3 Media anasema nakubali sana hawanaga show mbovu. Yani maana yake sasa sijui ni Warriors from the East hamna show mbovu, so mbaya. Ametusanua hivyo mshikaji wetu ni 3D Media. Lakini pia Valentina amerudi tena anasema na enjoy sana mziki wenu. Umeona bana eh? Kwa hiyo it's like kuna watu pia wana enjoy mziki wa Warriors from the East kutokana na kile kitu ambacho mnakuwa mnakifanya. Ras Magere yuko hapa bana. Maua ya mtu mpe akiwa anayaona, si ndio? Wanasemaga we niambie tu ukweli, kwa sababu kama unakubali kile kitu ambacho unakifanya, it's better pia ukaendelea kusupport kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, si ndio?
Yeah, man. Ndio.
Chimbuko la mziki wa reggae sio Tanzania, si ndio?
Yeah, chimbuko la mziki wa reggae ni Jamaica.
Ni Jamaica.
Yeah.
Lakini tunaona Ras Magere anaifanya reggae akiwa Tanzania.
Ndio.
Lakini pia tunaona the way ambavyo love ni kubwa, show zenu ambazo mnazifanya.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kama bendi ya Warriors from the East mnahakikisha mnakifanya ili kuhakikisha mziki wenu wa reggae unafika mbali, kwa sababu I know naona the way ambavyo mna push na watu wanaendelea kusupport pia.
Yeah, man, sisi bahati nzuri sisi tulivyokuwa tunaanzisha bendi miaka 21 iliyopita tulikuwa na mtazamo. Mtazamo wetu ndio kitu ambacho kinatuongoza zaidi, na mtazamo wetu ni kuwa tunataka tuwe bendi bora duniani.
Duniani. So Tanzania, so Afrika, duniani.
Sio Tanzania tu, si Afrika, duniani. Kwa ile pale ilitufanya tujiingize kwenye mazoezi zaidi, kujifunza zaidi, kujitafuta zaidi, yani tuwe original pia, maana sisi tunatoka Tanzania, sisi hatutoki Jamaica.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ukija kwenye show ya kwetu, tunataka usikie ladha za nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yaani usikie ladha za nyumbani, lakini usisikie kama ya Kijamaika sana, umeona? Kwa hiyo tumeweza kutengeneza brand kama Warriors from the East ambayo ni Masai Reggae.
Yeah.
Sisi kama Masai tunawakilisha mila na tamaduni za Kimasai na tukaifuse, tukaingiza kwenye reggae. Kwa hiyo sasa hivi reggae yetu yani ni ya kiasili. Kwa hiyo tumepiga, hata kuna matamasha tumepiga na wa Jamaica, tumeenda Uganda, tumeenda Kenya, Ethiopia. Watu kweli wanashangaa wakituona na wanatukubali sana. Maana wanagundua reggae ambayo sisi tunafanya ni original zaidi. Yaani sisi hatufanyi kama tunaiga wa Jamaica. Sisi tumekuja na style yetu peke yetu ambayo ndio tunaita Nile Blues.
Yeah. Nile Blues.
Kwa hiyo mtazamo wetu ndio kitu ambacho kinatuongoza, na hadi leo hii bado mtazamo wetu upo pale pale. Bado tunazidi kupush kuhakikisha kuwa tunakuwa bendi bora duniani.
Duniani.
Tunatamani siku moja tuingie kwenye Grammy.
Si ndio? Grammy ambao wanachukua wasanii wa Afrika ambao wameshachukua Grammy mpaka this time tunaona kuna Tyla ndio ameweza kuchukua.
Yeah, man. Yeah. Kwa Tanzania hamna.
Kwa Tanzania hamna kina Burna Boy, kwa Tanzania bado.
Kwa hiyo sisi hapa yani labda ndio tunaweza kuwa wa kwanza
Sio kwa nominated tu ila kuichukua Grammy.
kuichukua Grammy.
Of course ukiwa na positive mind ya kwamba nitafika mbali, it's possible, hamna kitu ambacho kinashindikana.
Yeah, man.
Mimi naamini it can be possible kabisa kwa Warriors from the East tukaona Grammy siku moja na wakaingiza category fulani ambayo ni ya tofauti, mziki wa reggae kutoka Tanzania, kutoka Afrika, alafu watu wakaendelea kuenjoy mziki mzuri kama kawaida.
Yeah. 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 Yeah.
Nimewaona sana kwenye matamasha makubwa Kama Warriors from the East, kwenye shughuli za kiserikali pia nimeona mnahusishwa sana.
Ndio. Ndio.
It's like na kuna wasanii wengi wa reggae ambao wanafanya reggae, lakini nyinyi naona mmepenya sana kwenye hizi hafla kubwa kubwa.
Ndio.
Tunaona mko na watu wakubwa sana ambao wanakuwa wana invite kwenye vitu kama hivyo.
Ndio.
It's like ni muziki tu ambao huu muziki wa reggae ndio unawapeleka tu, au kuna vitu vingine ambavyo mnafanya labda behind the camera ambavyo hatuvijui kama Warriors?
Ndio. Naweza sema kuwa sisi tuna faraja kubwa, tumeweza kushiriki matamasha yote makubwa Tanzania na tumeweza pia kufanya kazi nyingi za kiserikali. Kwa mfano hata hapa Arusha mwaka jana wageni wa Mama Samia walivyokuja, sisi hapa ndio bendi tuliwapokea.
Yeah.
Tumeenda pia Dar kwenye Swahili International Tourism Expo, Zanzibar, kila mahali.
Nimeona Zanzibar pia.
Na naweza sema kuwa pia brand yetu ndio imetufikisha pale. Maana unajua Warriors tulivyojibrand na mila zetu na tamaduni zetu za Kimasai.
Za Kimasai, yeah.
Kwa hiyo pale inatutoa tena zaidi, au tuangalii kama bendi ya reggae. Kwa hiyo watu wengi hawatuangalii kama bendi ya reggae ingawa tunapiga reggae.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi kwa kimtazamo wakituangalia wanasema ile bendi ambayo inafanya muziki wa kiasili umechanga, umeona?
Wa kiasili.
Kwa hiyo ile pale imeweza kutupenyeza kuingia kwenye matamasha mengi na pia kukubalika na serikali na wizara za utalii, Tanzania Tourist Board tumefanya nao kazi. Kwa hiyo wizara nyingi sana za kiserikali zimetukubali sababu ya ile uasili wetu ambao ni original mziki wa kwetu ambao tunaita Nile Blues.
Yeah. Nile Blues.
Nile Blues, yani blues kutoka ukanda wa mto Nile. Maana unajua Wamasai ni kabila ambalo limezaliwa, chimbuko lake ni kule Misri.
Misri. Yeah.
Misri. Kwa hiyo tulishuka chini kupitia Sudan, Ethiopia, Kenya hadi Tanzania na kote Wamasai wapo.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wetu tunawakilisha yani miziki ya makabila yote ambayo yanaishi Afrika Mashariki kupitia ukanda wa mto Nile.
Makabila yote. Ukanda wa mto Nile.
Na mto Nile unaanzia hapa hapa Afrika Mashariki, ziwa Victoria ambayo ipo hapa Tanzania, lakini mto Nile chanzo chake ni Jinja kwa upande wa Uganda.
Upande wa Uganda. So mbaya. Tuendelee kupata elimu pia kwa sababu tunajua Warriors wanasema kwamba muziki wao masuala ya mto Nile huko the way ambavyo unapita sio Tanzania tu lakini pia sio Afrika Mashariki tu, wanatuambia na sehemu nyingine nyingi ambazo wanakuwa wanachimba wanaingia, alafu kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa.
Yeah, man.
Show zetu tunafanyaje? Yani mtu akitaka kumchukua Rasi Magere ndani ya Warriors from the East tunalipaje hapo kuhakikisha kwamba mna perform labda kwenye tamasha fulani? Mimi na issue yangu. Show zinaendaje kwenye mkwanja?
Ya, kwenye bahati nzuri sisi tuna management na pia kitu ambacho kimeweza kutupa mafanikio makubwa ni pale tulipoingia kwenye management. Tuna team ambayo inatumanage zaidi ya watu 10. Manager wetu mkuu ni anaitwa Aika Matemu, ila ana wasaidizi wake ambao wanasaidiana nao. Kwa hiyo sisi kazi ikija inapitia kupitia management yetu.
Yeah.
Ingawa sasa hivi kutupata Warriors from the East lazima ujiandae mkwanja mzuri.
Mkwanja huyo mrefu.
Mkwanja uwe mrefu, maana ukiona ile package bendi yenyewe ina watu kama 12 hivi. Alafu ukiangalia kwa mfano, unajua Masai tunavyovaa hivi, Masai ukimwona amevaa hivi, hapa nimepiga zaidi ya kama 400,000 hivi tu kwenye nguo.
Ulivyovaa tu yani.
Haya mashanga unayoona, umeona?
Au tuko drip nini hapa chap chap tuanze kuuliza pete shingapi nini shingapi?
Kwa hiyo yani ukiangalia pale tupo Wamasai kama 12.
Kama 12.
Kwa hiyo ni package kubwa, mavazi yetu, show yetu yenyewe. Kwa hiyo lazima mtu andae mkwanja mkubwa. Siwezi sema ni shilingi ngapi kwa sasa hivi, lakini watu kama wanatuhitaji, namba za simu zipo kwenye mitandao, watutafute, sisi tuko tayari.
Kila kitu kinakuwa kinaenda hivi. Si ndio?
Yeah man.
So bado kuna washikaji zetu ambao wanacheka kupitia the infotainment right now na wanaendelea ku drop comments sana kuhusiana na Warriors from the East, si ndio? Kuna mshikaji anafahamika kama anaitwa G Famil, anasema mziki mzuri sana kutoka kwa Marasta, big up sana, amemaliza hivyo. Lakini kwa mshikaji anafahamika kama Habari Media anasema lini watakuwa na next show Warriors? Kuna mshikaji anauliza lini mtakuwa na next show Warriors? Maana yake ili aweze kuangalia.
Yeah man.
I'm sure that watakuwa bado wanaendelea kuangalia, kwa hiyo tutawaambia baadaye before hatujamaliza interview, wahakikishe kwamba na wao wanaweza kuhusika kwenye show za Warriors from the East, si ndio?
Yeah. Yeah man.
Tulizungumzia issue ya ile issue ambayo mmeiandika kupitia bio yenu kwamba nyie ni yani it's like kama tuzo ni nyingi sana.
Yeah.
Lakini kwa mwaka jana tuzungumzie tuzo za TMA, Tanzania Music Awards.
Yeah.
Mwaka jana kuna baadhi ya tuzo ambazo mlizichukua, si ndio?
Yeah.
Mlichukua ni category moja mbili.
Katika mwaka jana tulichukua category moja ambayo ilikuwa ni wimbo bora wa dancehall.
Category moja, si ndio? Wimbo bora wa dance, si ndio?
Yeah man, ndio.
Lakini this time tunafahamu pia Warriors from the East imeingia kwenye tuzo za TMA, si ndio?
Ndio.
Tanzania Music Awards.
Yeah.
Na this time mpo kwenye wimbo bora wa reggae, si ndio?
Ndio, tupo kwenye na mwanamuziki bora.
Na bendi bora, si ndio? Mwanamuziki bora ambao ndo kama bendi bora, si ndio?
Kama bendi bora ya. Ndio.
Tuambie kwanza. Tunajua Mpaka kuingia kwenye tuzo za TMA sio kitu kidogo, maanake ndo top tuzo kwa Tanzania. Ni tuzo ambazo watu wengi sana wanaziangalia.
Ndio.
Tumeona the way ambavyo wasanii walileta shida kwenye category tofauti tofauti, kama category ya msanii bora wa kiume.
Ndio.
Tuliona the way tuzo zilivyotoka. Wewe kwenye mitandao ulikuwa unaona the way ambavyo ilileta shida, wasanii wakaanza kuzungumza mambo mengi kama hayo.
Ndio.
Warriors tunawaona kwa miaka miwili mmekuwa nominated kwenye tuzo za TMA na mwaka jana mlichukua pia.
Ndio.
Unahisi mnastahili kwenye kile kitu ambacho kinatokea pia?
Mi nadhani kama Warriors from the East wasingekuwa nominated kwenye hizi tuzo, kwa mfano kwa mwaka huu, kelele zingekuwa nyingi sana, maana inajulikana kuwa kwenye mziki wa reggae na dancehall vinara ni Warriors from the East.
Mna deserve Sana. Yeah.
Yaani kwa mfano vile ukiangalia kwa Bongo Flava sasa hivi tunasema kinara ni nani? Ni Diamond, au sio?
Diamond Platnumz. Yeah.
Ukija kwenye mziki wa tarab kuna kinara pia. Kwenye reggae kinara Tanzania ni Warriors from the East. Ina maana sisi tusipokuwa kwenye hizo tuzo ama kwenye hizo category, yani zitakuwa sio halali. Na pia ukiangalia vizuri, Warriors from the East ni bendi ambayo kila mwaka tunatoa album.
Yeah, kabisa. Yeah, kila mwaka.
Kwa hiyo sasa hadi sasa hivi hadi leo tunatoa album.
Kwa hiyo toka 2003 mpaka leo kila mwaka mnatoa album.
Ina maana tuna album 21.
Kwa hiyo it's like kama mtakuwa mna album mpaka 21, kwa sababu ndo mwaka wa 21 kwanza mmeanzisha.
Ndiyo. Tuna album 21 na kila mwaka tunatoa album, na tukishatoa album tunafanya videos, tunaenda tunafanya media tour na tunasukuma kazi zetu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana Warriors from the East tunazidi kupaa zaidi hata kwenye commercial. Ukiangalia sasa hivi bendi ya reggae ambayo labda inapigwa, yani nyimbo zetu zinapigwa katikati ya vipindi vya kawaida, sio kwenye vipindi vya reggae tu.
Yeah.
Ina maana sababu watu wameshatutambua kama mojawapo ya bendi bora Tanzania, mojawapo wa wanamuziki Tanzania. Kwa hiyo tumeshaweza kufikisha huo muziki yani kwenye mainstream tuseme.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana kila mwaka tuko pale kwenye tuzo.
Sawa, tumalize Ras kwa sababu naona it's like kama muda umetutupa mkono hivi.
Yeah.
Ningetamani kujua pia kwamba mtu akitaka kuwapigia kura kupitia tuzo za TMA, Tanzania Music Awards, kwa sababu tunatamani pia kuwaona mnachukua tuzo zote mbili kabisa.
Yeah.
Mwanamuziki bora wa reggae lakini pia na wimbo bora wa reggae, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tuambie hapa kupitia The Infotainment kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuangalia, wanatamani kukupigia kura na kuhakikisha kwamba tuzo zinarudi nyumbani.
Yeah, man. Kwa moyo wa dhati kabisa tungependa kuomba watazamaji wote na watu wote ambao wanaangalia IAA Media watupigie kura kwenye tuzo mwaka huu. Mwaka huu tuko kwenye kategori mbili. Kwa hiyo tunahitaji tuzo zote mbili zirudi Arusha, au sio?
Yeah, kabisa.
Maana ukiangalia in reality bendi bora ya reggae au mwanamuziki bora wa reggae Tanzania ni sisi hapa. Ukiangalia wimbo bora wa reggae ambao tumetoa mwaka jana ni Wewe, na ule ni wimbo ambao umesumbua sana. Tuingia kwenye YouTube ya kwetu Warriors from the East, utaweza kuitazama ile nyimbo, video ya ile nyimbo Wewe, na unaweza ipata pia kwa Instagram, kwenye social media zetu. Kwa hiyo tungependa kuwaomba nyie wote mnaotusikiliza leo hii mtupigie kura kwenye TMA mwaka huu. Jinsi ya kupiga kura ni rahisi. Unaweza ukaingia kama una simu ambayo ni smartphone, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, ukaingia kwenye website ya Tanzania Music Award, kwa ukaandika www.tanzaniamusicawards.com. Ukiingia mle ndani utakuta zile category ziko pale. Utakuta category ya singeli, ya bongo flava, ya hip hop, ya dancehall. Basi fika kwenye category ya reggae. Ukiingia mle kwenye category ya reggae utakuta category mbili, na sisi tupo kwenye category zote mbili. Kwa hiyo unaingia kwenye category ya kwanza, ingia mle ndani, bonyeza vote ya mwanamuziki bora wa reggae. Ingia kwenye category ya pili ya wimbo bora wa reggae, unabonyeza vote pale. Jina ni Warriors from the East.
Warriors from the East.
Yeah, man.
Sawa, hilo limekaa smart kabisa. I'm sure that watakuwa wametuelewa.
Yeah.
Kupitia mitandao ya kijamii pia utatuambia mnapatikana kama kina nani, lakini kuna washikaji bado wanaendelea kushow love.
Yeah.
Kuna huyu anaitwa Ike anasema how to join the team. Kuna mtu ambaye anatamani sana kujoin Warriors from the East, anatamani sana kuingia kwenye bendi yenu. Kwa hiyo it's like utatuambia pia kabla hatujaondoka.
Yeah, man.
Lakini kuna mwingine anaitwa Salmini Masari, mshikaji wetu anasema uncle unatisha sana na kukubali sana, akatagi Ras Magere. Maanake love ni kubwa. Shout out kwa wote ambao wanaendelea kuikubali Warriors from the East, lakini pia waliomkubali Ras Magere kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. How to join the team?
Yeah, man, how to join the team, ingia tu kwenye mitandao pale afu tu DM. Ingia Instagram kwenye Warriors from the East, tutumie DM pale, tutaweza kuanza kuongea. Ila sisi tunakaribisha kila mmoja ambaye angependa yani kushow love, kujiunga na sisi au kusupport. Sisi tupo Sekei Olgilai Arusha, na pale tuna studio ya kwetu ambayo inaitwa Warrior Studio, ambayo ndio album hizi zote tulizochukua tuzo na zinazozidi kutesa zinatengenezwa pale. Kwa hiyo wote tunawakaribisha Warrior Studio Arusha K Olgilai, au kupitia mitandao ya kijamii tutafute pale, tuma DM.
Olgilai. Warriors from the East. Inakuwa imeisha kama hivyo.
Yeah, Warriors from the East ndio jina la kwetu kwenye mitandao.
Yeah, so mbaya so kesi. Tulikuwa na Rasi Magere kwenye interview. Warriors from the East wameweza kutisha kinoma. Mshikaji wetu anaitwa Mtema Graphics anasema nakubali sana the show. E bana, shout out sana kwako. Naendelea kuangalia the Infotainment kwa sababu ndo sehemu pekee ambapo unaweza kupata update zote kubwa kali za burudani. Rasi Magere, niseme haire tena au tunasemaje tukiwa tunaondoka?
Ah, unaweza sema pia aire ni muda wowote.
Aire ni muda wowote, si ndio? E bana, karibu sana ndani ya IA Media, IA TV wakati wowote.
Nashukuru.
E bana, tuzo zitakuja nyumbani.
Yeah, man.
Yani hilo limeshaisha kabisa. I'm sure that washikaji wanaotucheki this time wataendelea kusupport, wataendelea kupiga kura na kila kitu kiweze.
Yeah.